Katika karne hii ya 21, simu inasalia kuwa nyenzo muhimu katika mawasiliano. Na ununuapo simu sharti uwe na orodha ya majina ya namba za watu tofauti ambayo inakuwezesha kuwa na kumbukumbu. Na hapo ndipo mtihani unapoanzia, kwani katika baadhi ya simu za watu utakutana na majina tofauti na uhalisia wa jina la mtu husika.
Hizi tabia zimekuwepo kwa wanaume wengi ambao wanakuwa nje ya ndoa, tunasema watu wa namna ili isijulikane kwamba anayempigia ni mwanamke.
Mtu ndo kama hivyo anapiga anakuta aliyoitikia ni mwanamke, wakati mule ni mwanaume, kwa sababu unaweza ukakuta hata huyo mumeo mwenyewe ukakuta humo ndani labda akamsevu mtu Rashidi, lakini ukija kushangaa ni mwanamke. Kwa hiyo hapo itakuwa ni ugomvi. Kuna mawili, aidha ndoa ivunjike au mahusiano yaendelee.
Ni kweli wapo ambao tayari wameshakutana na maswahibu,
Alikuwa ni rafiki yangu, alisevu fundi ujenzi, sawa eh? Lakini baada ya hapo mwanamke alikuja kugundua zile meseji za fundi ujenzi ziliandikwa tofauti na maelezo ya fundi ujenzi. Fundi ujenzi sasa kuandika mpenzi wangu, mbona juzi jana sijakuona? Lakini fundi ujenzi atataka tu bwana, kwa sementi umeisha au nondo sizioni au chokaa siioni.
na kuna wale ambao kila akikasirika basi atabadilisha jina.
Lakini sasa ni yeye ana tabia ya kubadilisha kutokana na yani wanavyokuwa wakigombana, ni anambadilisha, anamsevu kutokana na hali waliopo sasa hivi. Sasa kipindi hicho nakumbuka rafiki yangu alibadilishiwa simu. Hasa kwenye kubadilishiwa ikaja jina ambalo alisevugu zamani. Kwa hiyo ikaleta shida wakagombana, lakini ni kitu alisevu zamani.
Swala la kuandika majina tofauti haliishii kwa wapenzi tu, hata kwa watu wengine kwenye jamii wamekuwa wakifanya hivyo.
Almost nipo hivyo, ni maamuzi, yani kubadilisha majina na kuweka jina yote ni maamuzi. Sio kila mtu anayesave kwamba ana nia la kuficha jambo. Kuna mengine na save kweli, ila machache na baadhi.
Kumsevu mtu jina inatokana na wewe mwenyewe jinsi ulivyompokea vipi. Unaweza ukawa unamfahamu jina au unaweza ukakutana naye katika njia akakupa namba afu akaondoka.
Je, ni yapi madhara yanayoweza kuwakumba watu wenye tabia kama hii?
Mimi naweza nikapata hata ajali, sawa eh? Ikachukuliwa simu yangu labda, sio labda ya touch, hata simu ndogo, akiangalia kuna jina mama mtu. Kwa wewe unafikiria mama mtu ni nani? Mke wangu. Mtu atapiga, akipiga simu aendi kwa mama mtu, inaenda kwa mchepuko kwa nje, sawa? Pale usha tayari shakuwa lawama, ushapoteza yani, hata kama atakusaidiwa unashindwa kusaidiwa.
Matumizi ya simu yanahitaji tahadhari kubwa, kwani unaweza kufanya jambo kwa nia njema, lakini mwisho likawa chanzo cha utata na maswahibu chungu mzima.